Leo tuko hapa kanda ya kati. Nia na madhumuni tumesema tumeleta kwa wenzetu watu wa hapa kuwa namna gani tunaweza tukachangia kwenda kuwekeza katika miundombinu.
Ndio, ndio. Ndio.
Tumekuja na Samia Infrastructure Bond.
Kabisa, kabisa.
CRDB wamefungua njia, wameona wacha tuwekeze kwenye miundombinu sisi wenyewe, na tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Mwanza na sasa hivi tumekuja hapa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Kabisa. Ndio.
Kubwa ambalo unajihakiki kwa watu wa kanda ya kati kuwa hawatokuangusha. Maanake Mwanza hawajatuangusha, walijitokeza wafanyabiashara, matajiri, wa vijana na tukavunja target.
Ndio. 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 Taka.
Tukapata wawekezaji wakanunua bondi zaidi ya mabilions.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nataka uniambie kwa watu wa kanda ya kati.
Mwijaku, niseme kwamba kwanza hili ni jambo la kujivunia kwa nchi yetu.
Ndio?
Kuna vitu kwa leo niviseme viwili ambavyo tunahitaji kujivunia nchi yetu. Kwanza ni umeme vijijini.
Ndio?
Yaani umeme umeenda mpaka vijijini kabisa. Na mimi nafurahi nimekutana na wewe na kukaribisha Singida ili uweze kuja kuona.
Kabisa nakuja.
Lakini sasa ukizungumzia hii Samia Bond, mambo ya infrastructure na ni kwa ajili ya TARURA, ni kwamba barabara kwenda vijijini. Hii ni kuwawezesha wale kama tuseme sisi ni wakandarasi tuseme. Yaani wakitaka wa ndani, maana kama fedha hii kwanza inatoka watu, inanunua bondi, wananunua watu wa ndani.
Na tutatumia wakandarasi wa ndani. Ndio.
Alafu fedha hii itazunguka huku ndani. Lakini fedha hii itawasaidia wakandarasi wa ndani ambao zitajengwa barabara za ndani.
Ndio.
Zikijengwa barabara za ndani za kutosha, ina maana kwamba uchumi utakuwa.
Mimi nilivyokuwa Dar es Salaam nilisimama na nilimwambia mheshimiwa, waheshimiwa walikuwa meza kuu pale akiwepo makamu wa rais, mimi nikasema kutokana na familia yangu nitanunua bondi ya shilingi 500,000 kwa sababu bondi inaanzia shilingi 500,000.
Ndiyo. Wewe huyo.
Kutokana na mfuko wangu nasema nitanunua kuanzia shilingi 500,000.
Ndiyo.
Then baadaye nitapata nitaongeza. Nataka nisikie kutoka mwakilishi kutoka Singida. Wewe na wa Singida, bondi ya kiasi gani?
Sasa Mwijaku
Kwanza tunaanzia 500,000, milioni, milioni 2, vyovyote vile. Na hela yako nimeambiwa, Salibu amesema ile hela utakayoiweka baada ya miaka 5 utaichukua vile vile bila kuwa na makato.
vile vile mimi nilikuwa niifuatilia Mwijaku kule Singida, nilitembelea CRDB.
Bila kuwa na makato. Ndio?
Wakaniambia kwanza asilimia yake 12.
12.
Yaani kwamba kila mwaka unapewa asilimia 10 na mara tatu.
Imagine utapata wapi? Kwa mwaka unapata magawio haya mara tatu. Kila baada ya miezi mitatu. Hebu imagine.
Unakuwa unapata asilimia. Alafu miaka 5 ikipita unarudishiwa mzigo mzima. Ai, haya mambo haya yako Tanzania tu haya.
Utapata wapi? Naomba Singida, jamani Singida, mwakilishi wenu yuko hapa.
Unaelewa?
Naomba ili jambo, na uzuri CRDB nchi yote unaenda.
Sasa mimi popote pote.
Popote pale.
Mimi niseme, mimi naanzia alipoanzia Mwijaku.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Alipoanzia Mwijaku. Alipoanzia Mwijaku hapa hapa.
Hapa hapa.
Mzee wa brandi, waweka brandi juu, naanzia hapa hapa.
Kabisa. Na tukianzia hapa ni pazuri.
Lakini ni pazuri, lakini kubwa ni kuwahimiza waweze kuja watu na hata ambao wataona kwenye TV kama unafanya pa Crown TV, kwamba waweze kujua kwamba hii ni fursa.
Kabisa.
Kwamba ule mzigo ukiweka uko salama. Moja, lakini mbili utapata hiyo, unapata asilimia 12 na baadaye unapewa fedha yako nzima.
Kabisa. Fedha yako unaichukua.
Lakini pia fedha hii itazunguka hapa hapa nchini, kwa hiyo itakuza uchumi. Na mimi nikwambie Mwijaku, mbali na kuwa na umeme vijijini, mimi kwangu natoka Singida pale, tuna vijiji 84 huko vijijini umeme kule.
Ndio. Wote umefika.
Kote umefika. Yaani Mama Samia kule hana deni. Mheshimiwa Rais hana deni kule Singida.
Mama hana deni Singida.
Acha kabisa.
Samia Infrastructure Bond, kichocheo cha maendeleo ya taifa.